Sasa katika jamii nyingi matatizo ya macho yameendelea kuwa changamoto kubwa na tishio lisiloonekana, ikithiri pakubwa makundi ambayo ni hatarishi zaidi ni wazee na watoto. Gharama kubwa za matibabu zimewazuia wengi kutafuta huduma za afya mapema. Hali hii imechangia ongezeko la visa vya upofu unaoweza kuepukika. Fatma Bugu sasa anaarifu.
Kambi hii ya matibabu ya macho, mamia ya wakazi walijitokeza kupimwa hali yao ya macho. Uchunguzi ulibaini kuwa idadi kubwa ya waliopatikana na matatizo ya macho ni wazee na watoto, huku ugonjwa wa katarakta ukionekana kuwa tatizo kuu. Kwa miaka mingi, umaskini umewalazimu wananchi wengi kuishi na matatizo ya macho bila matibabu, hali hii ikipelekea kupoteza kabisa uwezo wa kuona, hali iliyobadilisha maisha yao na kuathiri ustawi wao wa kila siku.
Wingi wao walikuwa ni above 40 ndio huwa wanapata shida ya cataract. Sio ndo kwa maana ukiona inalenga wazee, na kwa mara nyingi hawa wazee huwa hawajui pia kama wako na hiyo shida.
Maana leo nimepimwa mpaka nikaambiwa nina utando na sijajaliwa kuambiwa. Sasa hivi nimeambiwa upande huu wa kushoto ndio kidogo imezidi, nitasafishwa hili moja alafu baadaye nitasafishwa ile jingine.
Spika wa kaunti ya Mombasa Khatri amesema ni wajibu wa viongozi na wadau mbalimbali kushirikiana kuhakikisha huduma za afya hususan za macho zinawafikia wananchi walio pembezoni. Miongoni mwa walioathirika ni Teddy Mwaringa. Alianza kupoteza uwezo wa kuona akiwa na umri wa takriban miaka 16, hali iliyokatiza ndoto zake na kubadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yake. Kwa miaka mingi aliishi gizani, akishindwa kuendelea na masomo na shughuli za kawaida kama vijana wengine.
Nikaingia kwenye shimo la mavi ya ng'ombe lile. Ubaya sasa nilikaa sana bila kumuona daktari, so yale seme ule uchafu seme ulikuwa waniharibu tu ile mwili polepole, yaani seme ni kama nyama fulani hivi imeziba macho, sasa ikikatwa inarudi tena.
Ila leo upo mwanga na matumaini. Kupitia kambi hii ya matibabu ya bure, Teddy amepata fursa ya kupimwa macho na kuanza safari ya matibabu. Hatua hii imempa tumaini jipya na kurejea katika maisha kawaida na hatimaye kuona tena.
Uzuri hata nikipimwa watu madaktari wanasema bado macho yangu yako sawa, lakini sema ni hiyo ngozi ndo inaniziba macho, so na matumaini inshallah Mwenyezi Mungu atafungua njia nitaona.
Alipata corneal opacities both eyes, so atahitaji aonekana na oculoplastic surgeon ndio anaweza fanyiwa corneal transplant.
Daktari Rono anasema matatizo mengi ya macho yakiwemo katarakta yanaweza kutibika iwapo yatagunduliwa mapema. Hata hivyo, anabainisha kuwa changamoto kubwa ni wananchi wengi kufika hospitalini wakati tatizo tayari limeathiri macho kwa kiwango kikubwa. Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Bamburi Patrick Mbele amepongeza mpango huo akisema umeleta afueni kubwa kwa wakazi, huku akitoa wito kwa wahisani na mashirika mengine kuunga mkono juhudi kama hizi. Kulingana na wahusika wa mradi huo, wakazi zaidi ya 5,000 tayari wamefaidika na huduma za matibabu ya macho kupitia kambi kama hizi.
Kwa Jomvu tuliweza kupata takriban wagonjwa ambao walikuwa wanahitaji kufanyiwa operesheni ya cataract 44, na nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasaidia na wamefanyiwa na wameona.
Madaktari wanatoa wito kwa wananchi kuchukulia afya macho kwa uzito, huku wakisisitiza kupima macho mara kwa mara, hasa kwa watoto na wazee. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Haya.